Yes, kwa leo Yanga kiukweli hawajaperform kwenye ubora wao. Sio kwamba tu kwa sababu CBE pengine walikuwa na ubora mkubwa, no, kwa sababu ukiangalia kwenye maamuzi ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, si ndio? Ukiacha kitimu, lakini ukiangalia maamuzi ambayo walikuwa wanafanya hasa kwenye final third, hata kwenye eneo lao la ulinzi, ni vile tu CBE wameshindwa kutumia nao chances ambazo walikuwa wamepata, lakini so far Yanga kwenye mechi ya leo hawajacheza vizuri, na mimi binafsi tangia nimewaangalia Yanga msimu huu, hii ni performance mbaya zaidi kwa kikosi cha Yanga.
Ehe. We. Kwa hiyo tangu umeijua Yanga Afrika msimu huu, leo ndo wamecheza hovyo, ni CBE wenyewe tu ndo wameshindwa.
Wameshindwa, yes, kucapitalize zile chances ambazo walikuwa wanazipata, lakini Yanga leo kiukweli wamecheza vibaya.
Bwana, uwe na jioni njema bwana.
Yes, kwa leo Yanga kiukweli hawajaperform kwenye ubora wao. Sio kwamba tu kwa sababu CBE pengine walikuwa na ubora mkubwa, no, kwa sababu ukiangalia kwenye maamuzi ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, si ndio? Ukiacha kitimu, lakini ukiangalia maamuzi ambayo walikuwa wanafanya hasa kwenye final third, hata kwenye eneo lao la ulinzi, ni vile tu CBE wameshindwa kutumia nao chances ambazo walikuwa wamepata, lakini so far Yanga kwenye mechi ya leo hawajacheza vizuri, na mimi binafsi tangia nimewaangalia Yanga msimu huu, hii ni performance mbaya zaidi kwa kikosi cha Yanga.
Ehe. We. Kwa hiyo tangu umeijua Yanga Afrika msimu huu, leo ndo wamecheza hovyo, ni CBE wenyewe tu ndo wameshindwa.
Wameshindwa, yes, kucapitalize zile chances ambazo walikuwa wanazipata, lakini Yanga leo kiukweli, yes, kwa leo Yanga kiukweli hawajaperform kwenye ubora wao. Sio kwamba tu kwa sababu CBE pengine walikuwa na ubora mkubwa, no, kwa sababu ukiangalia kwenye maamuzi ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, si ndio? Ukiacha kitimu, lakini ukiangalia maamuzi ambayo walikuwa wanafanya hasa kwenye final third, hata kwenye eneo lao la ulinzi, ni vile tu CBE wameshindwa kutumia nao chances ambazo walikuwa wamepata, lakini so far Yanga kwenye mechi ya leo hawajacheza vizuri, na mimi binafsi tangia nimewaangalia Yanga msimu huu,
Ehe.
hii ni performance mbaya zaidi kwa kikosi cha Yanga.
We. Kwa hiyo tangu umeijua Yanga Afrika msimu huu, leo ndo wamecheza hovyo, ni CBE wenyewe tu ndo wameshindwa.
Wameshindwa, yes, kucapitalize zile chances ambazo walikuwa wanazipata, lakini Yanga leo kiukweli wamecheza vibaya.
Bwana, uwe na jioni njema bwana.
Yes, kwa leo Yanga kiukweli hawajaperform kwenye ubora wao. Sio kwamba tu kwa sababu CBE pengine walikuwa na ubora mkubwa, no, kwa sababu ukiangalia kwenye maamuzi ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, si ndio? Ukiacha kitimu, lakini ukiangalia maamuzi ambayo walikuwa wanafanya hasa kwenye final third, hata kwenye eneo lao la ulinzi, ni vile tu CBE wameshindwa kutumia nao chances ambazo walikuwa wamepata, lakini so far Yanga kwenye mechi ya leo hawajacheza vizuri, na mimi binafsi tangia nimewaangalia Yanga msimu huu, hii ni performance mbaya zaidi kwa kikosi cha Yanga.
Ehe. We. Kwa hiyo tangu umeijua Yanga Afrika msimu huu, leo ndo wamecheza hovyo, ni CBE wenyewe tu ndo wameshindwa.
Wameshindwa, yes, kucapitalize zile chances ambazo walikuwa wanazipata, lakini Yanga leo kiukweli wamecheza vibaya.
Bwana, uwe na jioni njema bwana.